Kishki TV imetia nanga hapa Tanga, ikiwa ni ziara ya siku tatu ya dai na mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki katika kukuletea kila ambacho kinajiri ndani ya jiji hili la watu wakarimu na wenye upendo. Katika siku hii ya pili ya ziara ya Sheikh Nuruddin Kishki, mapema hii leo katika hutuba ya Ijumaa akiwa kwenye mimbari ya msikiti wa Aqsa maeneo ya Mabawa, amezungumzia kwa namna gani ambavyo kila kiumbe kitasimamishwa na kuulizwa na Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama kulingana na maisha yake ambayo ameyaishi hapa duniani. Sheikh Nuruddin Kishki katika hutuba yake amekokoteza ya kuwa kila mmoja ni mchunga na ataulizwa kwa kile ambacho amekichunga.
Ikiwa mitume na manabii wataulizwa, hii maana yake mimi na wewe tukae mkao wa kula, hakuna atakayechomoka kuulizwa na Allah jalla fi ula.
Mamia ya Waislamu walifurika katika msikiti wa Aqsa Mabawa katika kusikiliza hutuba ya Sheikh, lakini wakiongozwa na kiongozi ama mkuu wa wilaya ya Tanga Alakh Jafar Kubecha, naye pia alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walipata nafasi ya kuzungumzia ujio wa Sheikh Nuruddin Kishki na namna ambavyo alivyobadilisha Waislamu kutokana na mawaidha yake na staili ambayo anaitumia katika kufikisha dawa ya Mwenyezi Mungu.
Sheikh Kishki ni shekhe wa kimataifa, ni mhadhiri wa kimataifa. Kwa kweli mawaidha yake yamekuwa ni darasa, yamekuwa ni baraka. Kila anaposimama kwa kweli watu wamekuwa wakivutiwa na namna anavyowasilisha mawaidha yake, na kwa kweli yamekuwa yakibadilisha watu na kufanya watu wawe wamoja na watu kumrejea Mwenyezi Mungu. Tumemhakikishia ulinzi katika mihadhara, sababu lengo la uwepo wa dini zetu hizi ni kulainisha nyoyo.
Mbali ya mkuu wa wilaya ya Tanga, kiongozi mwingine ambaye aliwaongoza mamia ya Waislamu waliofurika hapa katika msikiti huu alikuwepo pia meya wa jiji la Tanga Abdurrahman Shiloow, naye pia alikuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu, hutuba aliyotoa Sheikh Nuruddin Kishki inajitosheleza, na sura zile mbili alizozisoma, sura ndogo lakini zina maudhui mazito na zikihusiana na ile ile hutuba yake.
Nao baadhi ya waumini ambao wameswali katika msikiti huo wa Aqsa Mabawa hapa Tanga, walio wengi wakizungumza kuwa ni mara yao ya kwanza kumwona Sheikh Nuruddin Kishki, wakifurahia ujio wake wa hapa Tanga, huku pia wakimuomba asiwe anawasahau, badala yake awe anajitokeza mara kwa mara hapa kwa sababu ya upendo na mahaba ambayo aliyokuwa nayo.
Ujio wa Sheikh Kishki nashukuru na tumefurahi kwa ujumla kwa wakazi wote wa Tanga, Waislamu wote wa Tanga.
Mimi kwa upande wangu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuona Sheikh Nuruddin Kishki. Hii ndio mara yangu ya kwanza kumuona Sheikh Nuruddin Kishki live. Nashukuru sana na pia namuombea dua. La mwisho nasema kuwa tunampenda sana Sheikh. Karibu sana Sheikh wetu.
Bwana, mimi katika watu waliofurahi nadhani mimi ni namba moja, kwa sababu nilikuwa namsubiria sana, namuona kila siku tu kwenye mitandao. Nilitamani siku moja nije nimuone kama nilivyomuona leo, na nilijua nitakuwa naye karibu, hata nipige naye picha, lakini nimeona tunayempenda ni wingi mno mpaka tumeshindwa wengine kumsogelea kwa sababu ile kuminyana. Lakini nimefurahi na nimefurahi sana kwa sababu kilima chake ni, yani mdomo wake ni muhimu sana, kwa sababu akihamasisha anaeleweka vizuri. Kwa hiyo sisi ambao tunampenda tumefurahi sana kusikia mawaidha yake na tumejifunza mingi sana.
Mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala kwanza kwa kunikutanisha na Sheikh. Hii ni miongoni mwa neema katika neema kubwa.
Sisi cha kumuomba tunamwambia aje mara kwa mara ili azidi kutupa hutuba, maana wengi tumejisahau.
Umati huu uliojitokeza katika Masjid Aqsa Mabawa hapa Tanga unaonyesha wazi kuwa haya si mapenzi bali ni mahaba, kama ambavyo walivyosema waliosema. Na hii si mwanzo tu, bali kama nilivyokuarifu ya kwamba Kishki TV itakuwa hapa mpaka pale ziara hii ya siku tatu itakapokamilika. Kwa niaba ya wenzangu Yasin Buko na Omar Nganga, mimi ni Khalid Omar wa Kishki TV.
Allah wahifadhi, akupeni ulinzi wa kutosha.
Kishki TV.
Nuru ya Dini Yako.